Wataalamu wa masuala ya afya wanasema kwamba njia mwafaka ya kukabiliana na magonjwa kikamilifu huwa ni kupitia chanjo dhidi ya magonjwa hayo. Na hii leo, kama njia ya kukabiliana na idadi ya vifo kutokana na ugonjwa wa saratani ya njia ya kizazi almaarufu cervical cancer, serikali imezindua rasmi chanjo ya HPV ambayo inalenga kuwakinga takriban wasichana 800,000 wenye umri wa miaka 10. Akizungumza katika kaunti ya Mombasa ambapo uzinduzi huo ulifanyika rasmi, Rais Uhuru Kenyatta alisema kwamba chanjo hiyo itaimarisha vita dhidi ya ugonjwa huo nchini.
Access to the HPV vaccine by our girls will lead to a reduction in the number of new cervical cancer cases and secure the lives of our daughters and our sisters.
Rais Kenyatta akikashifu wanaopinga matumizi ya chanjo hiyo nchini, matamshi ambayo yalipigwa jeki na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho.
Let us not fight science. Let us work together. Let us answer questions from an intellectual point of view.
We can play politics in many things and many areas, but don't joke with the lives of the people, my friend.
Serikali inasema kwamba chanjo hiyo ambayo inalenga kuwakinga wasichana dhidi ya ugonjwa wa saratani wafikapo umri wa miaka 35 na zaidi, ambapo mwanamke huwa kwenye hatari ya kuugua ugonjwa wa saratani ya njia ya kizazi, itatolewa mara mbili kwa mwaka baada ya kila miezi 6. Hata hivyo, japo baadhi ya madaktari kutoka kanisa Katoliki wameweka wazi msimamo wao kuhusiana na usalama wa chanjo hiyo, baadhi ya wazazi kutoka kaunti ya Kitui ambako serikali ilifanya majaribio kwa chanjo hiyo mwaka wa 2013 ambayo ililenga kutoa chanjo hiyo kwenye mashule, wanasema kwamba hawajapata tatizo lolote tangu watoto wao wapate chanjo hiyo.
After vaccination, there was no any problem. She's doing well now. She's in Form 2. She has no challenges. And I would kindly request and also request the other parents to have their girls vaccinated against this HPV.
Kwa sasa kinachosalia ni kuona iwapo madaktari hao watabadili msimamo wao na kushirikiana na serikali ili kuweza kuokoa maisha ya wasichana dhidi ya jinamizi hilo. Gloria Milimu, K24, Wikendi.